Bana, jana ilikuwa ni AGM, Annual General Meeting pale JNICC. Wanayanga walikutana pale kujadili yale yanayohusiana na klabu yao Young Africans, walipotoka, walipo na wapi wanapotaka kufika, na kubwa hasa izungumzo wa bajeti pale Young Africans bilioni 21 kwa msimu wa 23-24, licha ya kuwa kuna deni ambalo liliongezeka katika bajeti ambayo ilikuwa imepangwa katika msimu huo ili kutumika, hivyo kufikia kiasi cha bilioni 22. Lakini tunavyozungumza tayari bajeti ya msimu unaofuata kwa makadirio ni bilioni 24 kutokana na msimu uliomalizika kuwa na ongezeko kidogo la bilioni 1. Hivyo kwa makadirio wameongeza bilioni 2 za ziada kwa ajili ya kuanza msimu wa 24-25. Dosa mwenyewe ni mwananchi mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye ameufuatilia vilivyo mkutano wa jana, lakini pia ukiachilia mbali huo mkutano kuna mengi yanayoendelea, na nadhani yeye kama mdau wa soka anayatizama, kuyasikia na kuyaona pia. Karibu nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuliposimama hivi sasa ni posta ya zamani katikati ya jiji la Dar es Salaam. Bana Dosa, hali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jumatatu tulivu, tumekutana tena ndugu zangu kina Jafet hapa.
Na
Kama unavyoona miundombinu inaendelea kutengenezwa.
swadakta wa swadakta.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kudhibitisha kwamba yeye ni jemedari, na unaona kabisa barabara ya Posta pengine siku mbili zijazo mpaka wiki tunaenda kupata mwendokasi ambao utafika mpaka feri.
Mambo yanapamba moto.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni jambo pia la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana. Tunaamini atatuwezesha, atatufikisha katika nchi ambayo wengi tulikuwa tunaikusudia. Muhimu ni kumwombea dua, kumwombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, ampe afya njema na ampe kila hitaji ambalo yeye mwenyewe alikusudia kwa wananchi wake. Ndio.
Bana, kwenye annual general meeting kipi ambacho kilikugusa zaidi, ni bajeti au kutambulishwa kwa Gamondi kuwa mkataba umeongezwa wa kuendelea kukinoa kikosi cha Young Africans?
Nikushukuru, lakini niseme tu kwamba mambo mengi yamenifurahisha. Moja ni hilo la bajeti, lakini moja la pili pia ni umemzungumzia kocha Miguel Gamondi kuongeza kandarasi ya kutumikia mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabingwa wa Yanga. Lakini niseme kidogo hapo kwenye bajeti, tumeona mambo mengi yamezungumzwa, kila mtu ametoa na ni sababu zake, kila mtu ametoa maoni yake, lakini mimi nasema tu kidogo kwenye hii bajeti, kutokana na swala la bajeti linahitaji sana watu wa uchumi ndio walizungumzie zaidi. Kwa hiyo mimi sipo kwenye nyanja hizo zaidi, lakini nagusa tu kwamba hususan kwenye kipengele cha hasara. Kiongozi ametangaza pale tumepata hasara ya bilioni 1. Hasara hii imepatikana vipi? Wengi hatufahamu, lakini mimi nigusie kidogo nione ni namna gani tunaweza kupata hasara. Nirejee mwaka jana kwenye bajeti hii ilitangaza kipaumbele cha wanachama. Wanachama mwaka jana walijiandikisha 20,000.
20
Umeona? Kwa maana hiyo ndani ya 20,000 ukipiga mara 29,000 unapata takriban bilioni 3. Lakini tumeona mwaka huu bajeti imezungumza pale jana kwamba wanachama safari wametuangusha sana.
17,000.
Wanachama 17,676 ni wanachama wachache sana, hususan katika klabu ambayo inafanya vizuri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na klabu ambayo inafanya vizuri katika bara la Afrika. Hao ndio wamepelekea kupata hii hasara.
Soda.
Sisi wanachama na sisi mashabiki ndio tumepelekea kupata hii nini? Hasara. Moja ni sisi wenyewe kutokujua majukumu yetu. Ndugu yangu mwandishi, hakuna klabu yoyote Afrika ambayo inafanya vizuri bila kuizungumzia Yanga. Unajiuliza kwa nini wananchi wake, kwa nini mashabiki wake, kwa nini wanachama wake hawatendi haki kwenda kuisupport klabu yao? Wanachama wanatuangusha sana. Pia nimemsikia mzee wetu Mkuchika ameendelea pia kugusia. Amesema hii Tanzania hakuna klabu kama Yanga. Lakini anajiuliza kwa nini Yanga inacheza alafu baadhi ya watu wako nyumbani? Kwa nini Yanga inacheza mashabiki hawaendi uwanjani? Kiukweli mashabiki wanatuangusha sana. Mimi niwaombe sana kupitia Wizi Sport hii kwamba mashabiki wa Yanga mna jukumu lenu kubwa sana kuifikisha timu yenu katika nchi ya ahadi. Tunaona katika klabu ambayo inaongoza kwa wanachama katika bara la Afrika ni klabu ya Al Ahly. Ina wanachama zaidi ya 700,000.
Sahihi.
Tunaona klabu ya pili inakuwa ni Zamalek, ina wanachama zaidi ya 500,000. Tunaona klabu kama ya Express da Tunis ina wanachama zaidi ya 100,000. Sisi Yanga Wengi hawajui tuko na wanachama wangapi, lakini leo niseme kupitia Wizi Sport tupo wanachama takriban 61,000. Nimemsikia pale mkurugenzi jana anasema mpaka mwezi wa 9 anataka kutufikisha kuwa sisi ni klabu namba 3 kwa wanachama wengi katika bara la Afrika. Vipi tutapatikana? Ni sisi kama mashabiki na wanachama kwenda kufanya maagizo ya viongozi wetu wanaotupa. Moja, kwenda kujisajili; pili ni kwenda kurenew kadi zetu ambazo zimefanyaje? Zimeisha muda.
Zimeisha muda wake.
Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama, ili ni jukumu letu, tutaendelea kuwakumbusha na tutaendelea kuambia kila tunapopata sehemu ya kupaza sauti zetu, tutawaambia nyinyi ndio mnafurahia haya matunda.
Bana, wakati jana mkutano ukiwa unaendelea, ukiachilia mbali mazuri ambayo Young Africans wanao ya kujivunia katika msimu wa 23-24 na yalizungumzwa na kuweka bayana, ila kauli nyingi zilikuwa zikigusa upande wa pili, na hivi sasa hawapo katika hali nzuri zaidi, hususan kwenye eneo la uongozi. Wamekuwa wakisigana huku wakizungumza hivi, kule wakizungumza hivi, lakini umepata kusikia yale ambayo aliyazungumza CPA akiwa na wajumbe wenzie.
Kabla ya kwenda kwa CPA, lakini nirudi nyuma, jana nimemsikia ndugu waziri wa mwenye dhamana ya michezo amesema, Damas Ndumbaro amenifurahisha sana.
Damas Ndumbaro.
Amesema sio Simba mbovu, shida ya Simba ni Yanga. Kwanza nimshukuru na nimpongeze kwamba amekiri kwamba shida ya Simba ni Yanga.
Kwamba amelitambua wapi ambapo tatizo linaanza kutengenezwa.
Amelitambua. Nimpongeze sana mzee wetu kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye vijio tunawaambia Simba nyinyi tunawazidi. Lakini tukiwaambia haya maneno wanatudhihaki, wengine wanatutukana, wengine wanatuambia 1 2 3. Lakini jana mwanachama wa Simba ambaye ni waziri mwenye dhamana ya michezo mzee wetu Ndumbaro amewaambia Simba sio mbovu, tatizo ni Yanga. Lakini mimi pia nimwambie mzee wetu Ndumbaro, miongoni mwa Simba mbovu kwa kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Simba hii.
Kwa nini sasa?
Moja, ndani ya miaka 10 Simba imeshika nafasi ya 3. Lakini pili, tangu Simba inaanzishwa, hii ndio Simba ambayo imeruhusu mabao mengi sana kuliko Simba yoyote ambayo sisi tunaifahamu Simba. Kwa hiyo nimwambie mzee Ndumbaro, ingawa amewakingia kifua kwamba Simba sio wabovu, Yanga ni wazuri, na mimi namwambia hivi, shida ya Simba ni mbili.
Mmoja.
Moja ni Yanga kuwa bora zaidi, lakini pili ni Simba kuwa mbovu zaidi. Nenda kaambia watu wa Simba na wanachama wa Yanga ili wajivunie. Ukiona mpaka mtu mwenye dhamana ya michezo anakwenda kukupongeza wewe, alafu mtu huyu ni mpinzani wako, huyu amesema ukweli, lakini ameshindwa kuwaambia ukweli wana Simba kwamba jamani, timu yetu sisi ni nini? Ni mbovu. Mimi sasa namwambia mzee Ndumbaro, tatizo jingine la Simba ni mbovu. Haiwezekani.
Lakini umemsikia mjumbe akizungumza kuhusiana na tajiri kuwa anaidai Simba Sports bilioni 20 na ile fedha ndio itumike kugeuka kuwa mtaji wa zile bilioni 20 ambazo alipaswa yeye kuziweka kabla ya huu mchakato kuanza kuendelea hivi.
Mimi kwa maoni yangu madogo, huyu CPA namuona kama Simba wa Yuda.
Kwa nini?
Kwa sababu huyu CPA huyu alikwenda kuzungumza hadharani kwamba Mo ameweka pesa kwenye benki fulani, na akasema Mo hana shida. Iweje jana aje juzi kutumia kipaza sauti kuambia kwamba Mo ana matatizo, Mo pesa hajaweka. Kwa hiyo huyu ni Simba wa Yuda. Huyu ndio Simba wa Yuda.
Ukisema Simba wa Yuda kwa tafsiri ya haraka haraka kwa mtu ambaye hajaelewa maana Simba wa Yuda ni
Ni msaliti. Huyu CPA nani Isa Masudi anaitwa hivi? Huyu ni msaliti. Haya maneno alipaswa kuyazungumza tangu kipindi kile, sitakuwa tunachoambia kwamba Mo hajaweka pesa. Huyu CPA ndio mtu wa kwanza alikwenda kumpinga Hamisi Kigwangalla kama mbunge. Sasa leo hii anakuja anakuambia kwamba Mo hajaweka zile pesa. Sasa tuamini kauli ipi ndugu waandishi? Tuchukue ile kwamba Mo aliweka pesa kwenye sehemu fulani au tuchukue kwamba Mo hajaweka pesa?
Hajaweka pesa.
Alafu anakwenda mbali anasema yani Mo anawadai Simba mpaka pesa ya mchicha. Sasa I say hii ni aibu.
Kanda mbili, boxer, yani zote ndio fedha ambayo ilikuwa inatoa na inaelekezwa huko.
Kwangu mimi ni aibu sana. CPA ni dhamana kubwa sana kwa nafasi yake. Hakupaswa kwenda kuzungumza ya maneno. Lakini kama ameona kwamba Mo hatendi haki, ilikuwa atafute namna kwenda kuzungumza. Sio kwenda kuzungumza kwamba Simba Mo anaidai Simba mpaka hela ya mchicha. Hebu tuzungumze, tuchukue Mo iko Simba miaka mingapi sasa? Miaka 7, si ndio? Turudi nyuma, sasa hivi mchicha unauzwa shilingi 500, si ndio?
Of course.
Turudi nyuma kwenye miaka 7 mchicha kwa unauzwa bei gani?
Tutauweka kwenye 200 hapo 300.
Ni shilingi 150.
Ukienda sokoni pale nani Buguruni, mchicha kwa unauzwa shilingi 70. Hivi Mo kweli kwenda kuidai Simba mchicha shilingi 70? Ndugu yetu Masudi, hivi uko serious kweli kwenye huu mdahalo unatuambia?
Lakini kakubali kuwa gharama ambazo, kwa sababu yeye ni mwenyekiti pia kwenye wa bodi ya mahesabu ndani ya Simba Sports, watu wa audit wa mahesabu hesabu, anadai zinafika hizo bilioni 20 ambazo Mo anasema wazigeuze kuwa mtaji.
Mimi siwezi kulizungumzia hili jambo kiundani kwa sababu mimi sio mtu wa hesabu sana. Lakini hoja yangu, why Issa Masudi kipindi kile alituambia kwamba Mo aliweka pesa, alafu why tena juzi anatuambia Mo hajaweka pesa.
Hajaweka pesa tuelewe
Hapo ndo tunapata kigugumizi. Lakini huyu Issa Masudi si ndo alikuwa anampinga Hamisi Kigwangalla? Sasa nimwambie kupitia hii Uzi Sport, kabla kutatua mgogoro wa Simba Sport Club, Issa Masudi anapaswa kwenda kumwomba radhi Hamisi Kigwangalla, mbunge wa Nzega mjini.
kwenye kile alichoanza kukizungumza awali na wao wakawa wanakipinga,
Kigwangalla aliona mbali sana. Mtu amesoma mpaka na degree zake anakwenda kuwapa ushauri watu ambao hawajasoma, alafu mnampinga kweli?
lakini hawakutaka kuyasikiliza yale ambayo alikuwa anazungumzwa na Hamisi Kigwangalla, wakihisi anataka kumkimbiza mwekezaji ambaye tayari alikuwa ashapatikana, na mchakato ulichukua muda mrefu mpaka kupatikana kwa mwekezaji pale ndani ya klabu ya Simba.
Mheshimiwa Kigwangalla hakuzungumza kwa utashi. Amezungumza kupitia elimu ambayo amefundishwa na wazee wake na walimu wake. Jamani, hili jambo tunalofanya huko mbele litatuumiza. Lakini propaganda ya watu wa Simba kwenda kutengeneza mdala ule kwamba Mo na Mo alimnyima sijui mkopo wa pikipiki, sijui ikaenda, sijui ikafanya, wakamuona kama Hamisi Kigwangalla ana chuki na Mohamed Dewji. Lakini leo hii kama tukiamua kutafuta mshindi kwenye hii vita, Hamisi Kigwangalla ni mshindi. Yaani wenyewe watu wa Simba wamemuelewa very clear kabisa.
Wamemuelewa sasa alichokuwa anakizungumza.
Na sio watu wa Simba tu. Naamini zaidi ya watu milioni 50 wa Tanzania wamemuelewa Hamisi Kigwangalla nini alikuwa anamaanisha. Na jana pia nimeona kwenye posti yake amesema Mo hatudai. Sisi ndo tunamdai Mo. Nendeni mkafuatilia maandiko yake Hamisi Kigwangalla. Huyu mtu ana kitu. Kama mnashindwa kumwamini basi fuateni maandiko yake.
Mtakachokidai ni zile bilioni 20, kwa sababu hizi 20 za phase ya kwanza zilikuwa ni 20 za mtaji. Sasa kuna 20 ambazo zinatakiwa pindi mchakato utakapokamilika wa marekebisho ya katiba.
Yaani mimi kwenye ule mchaka, kwenye ile posti niliona ya Kigwangalla ni zaidi ya bilioni 30 wanamdai Mo Dewji.
Lakini Mo ishazungumza na kusema kuwa yeye ametoa zaidi ya bilioni 80 ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Sawa, akatoa kaziweka wapi?
Hilo ndo swali la kujiuliza, wapi ambapo pesa imeelekea?
Hey, hii timu ni wanachama. Mo anahisi 49%. Wanachama wanahisi 51. Kwa hiyo hawa wanachama ndio wana haki ya kujua Mo kweli ameweka pesa ama hajaweka pesa.
Lakini ukimsikiliza vizuri CPA anakuambia kuwa hata eneo la mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ni wamelazimisha eneo hilo litafutiwe mtu kwa sababu lilikuwa wazi. Tafsiri yake ni nini Dosa? Yaani mpaka eneo la mkurugenzi wa wanachama na mashabiki natumiwa nguvu
Kaka, maendeleo ya wanachama. Kwanza ni wapongeze watu wa Simba waliona hii nafasi kwamba inahitaji kweli mtu. Kwa sababu sisi tulivyomwambia, tulivyompa dhamana Jimmy Kindoki kwenda kwa mkurugenzi wa nani, kwa mwenezi wa wanachama, hao walitubeza.
Mwenezi.
Wakasema sisi tumekwama. Lakini leo Jimmy Kindoki amekuwa mfano wa klabu ya Simba na wao kwenda kumuiga kwenye kipengele hiki cha katibu mwenezi. Niwapongeze watu wa Simba, lakini mimi ukinizungumzia Issa Masudi bado nakwambia ni mzandiki. Issa Masudi bado nakwambia ni Simba wa Yuda. Kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenye mamlaka ya kuzungumzia kuhusu swala la pesa za klabu ya Simba.
Wanachojiuliza wana Simba wengi ni kuwa viongozi walikuwa wapi kuyazungumza haya kabla ya kusubiri mambo yawe mengi ndani ya klabu ndo watoke kueleza hiki kilichopo. Kwa nini muda ambao walizungumza pesa imewekwa hawakuzungumzwa kuwa pesa haijawekwa? Wao pia ni wachumia tumbo.
Kaka, njaa mbaya. Njaa mbaya. Inawezekana hawa ambao leo wanaenda kutoa siri, inawezekana kipindi kile walikuwa wanakula bahasha wasisema ya mambo. Pengine bahasha zimekata.
Kwa namna walikuwa wananufaika na mwekezaji.
Lazima. Si watumishi hawa, lazima nufaike na klabu ya Simba na lazima nufaike na mwekezaji wao. Na wameshaaminishwa kwamba Mo ni tajiri namba 7 katika bara la Afrika. Kwa nini? Kawaida yetu sisi watu maskini lazima tumkumbatie tajiri. Na ndio maana leo baada ya kuwa tajiri amefunga mifereji, leo hii watu wote watamuona tajiri ni mbaya. Lakini hao ndio walikuwa wanamwimbia nyimbo za mapambio, Mo ni tajiri namba 7 katika bara la Afrika. Watu waachie, wasitaki kutufundisha na tajiri wetu.
Na kuna wengine walisema kati ya baba mzazi na Mo, akisema nani atangulia ataanza baba Mo baba.
Wapo walisema kina Mikoi Kisugu.
Na nyinyi waandishi ni mashahidi. Kwa hiyo unapata fika kwamba kuna watu walikuwa wananufaika na Mo. Mtu anakwenda kutumia kipaza sauti anasema kama Mungu akimpa nafasi kati ya baba yake na Mo, nani atangulia hera? Anakuambia baba yake mzazi. Hivi kweli mtu ana akili? Lakini malipo ndo haya. Malipo ndo haya. Leo hii unamkuta ndugu yangu Mikoi Kisugu anafanya interview na waandishi wa habari chumbani kwake. Anafanya interview na waandishi wa habari sebleni kwake. Hakuna mwana Simba anamuelewa huyu.
Kwamba ni wakati mgumu zaidi,
Na mimi nahakikishia waandishi, itatumia siku na masiku kumuona Kisugu anafanya interview hadharani.
kwamba ajui akae upande gani,
Hajui amempiga kampeni Mo, amempiga Mangungu, amempiga Rashidi Shangazi, amempiga Damas Ndumbaro, amempiga Isa Masudi, alafu hao wote wamemsaliti, wamemwacha Kisugu dilema.
wamemwacha dilema.
Nini kifanyike? Lazima afanye interview chumbani.
Sasa Dosa, wakati ambao uongozi ulipaswa kuwa nguvu moja kama kauli mbiu yao kujenga timu kwa msimu unaofuata, na kama alivyozungumza Ahmed Ally akiwa jijini Arusha kuwa Simba ya msimu ujao itakuwa ni hatari kwelikweli. Mwekezaji atakuwa front kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Mambo yameanza kuonekana yana mpasuko mpasuko ndani ya Simba Sports. Kwa lugha ya mtaani watu watakwambia mambo yameanza kuota magaga ndani ya Simba Sports. Ni nini sasa wanachokiandaa kwa msimu unaokuja kama hali iko hivi na dirisha ndo hili linanukia, siku zimesalia chache itakuwa
Bwana, mimi sijui ngazi ya uongozi wa Simba inavyokwenda. Hivi kati ya msemaji na CPA nani bosi? Nani bosi kati ya msemaji na CPA?
Bosi pale CPA
CPA amesemaje usajili wowote ambao utafika kwake itakuwa wafanyaje?
kama kamati haijaundwa na bodi, ina maana hiyo ni kamati ambayo wao hawaitambui. Yaani kamati imeundwa chini ya nani?
I say kikweli Simba anapitia changamoto sana. Lakini kuna wakati Jafet lazima uelewe, unapouguza mgonjwa alafu ukiona mgonjwa hakupi matumaini, unatamani Mwenyezi Mungu amchukue yule mgonjwa. Hili kuficha aibu.
Hakuona ficha aibu kumbe.
Sasa hivi kikweli sisi watu wapinzani wao tunatamani hata Simba ishuke daraja ili migogoro ifutike. Hivi unasikia Mtibwa inazungumzika sasa hivi
Hapana.
kwa sababu imeshuka daraja.
Haipo ligi kuu, itazungumziwa.
Haiwezi kuzungumzwa, lakini kwa hii hali inaendelea kwenye klabu ya Simba, mimi natamani ishuke daraja ili hizi stories ziishe.
Sasa uone kama ule mvuto utatoweka shehe wangu.
Unatoweka kule nani daraja la kwanza kuna maslahi kama huku. Wakishuka daraja hao wataenda kujifunza mambo mengi sana sana. Na nimesikia wanataka kuitisha mkutano
Umesikia? Wa dharura.
wa dharura. Nimesikia maana nimemwona mzee wetu Kigwangwala amemwambia, amemshauri mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aitishe mkutano ili aeleze pesa ziko wapi, sijui za uwanjani, sijui za kafu, sijui za nini. Lakini na sisi tunashauri Simba Sport Club, kama kweli wanataka kufanya mkutano kama wanavyoambizana, mkutano huo ufanye uwanja wa Uhuru, uwanja unaomilikiwa na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Hapo ndipo patakuwa na salama yao.
Wewe unahisi nini kitatokea? Mbona umeupeleka jeshini shehe wangu?
Kaka, kina Juma Nature, si unakumbuka kipindi kile mapanga sha? Hatari sana.
CPA anakuambia kuwa waende kwenye mkutano wa waeleze wanasimba kuwa Mo ishaika bilioni 20, kuna mtu atachomoka.
Sisi tunafurahi weke mkutano, lakini tunawashauri Simba Sport Club, kama kweli mnataka kufanya mkutano, fanyeni kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja unaomilikiwa na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Alafu pili, tutaiomba Wizara ya Mambo ya Ndani wahakikishe nje pawe na defender kama zote.
Mimi nachotamani ni Dosa akutane na ndugu ya Kisugu, alafu nisikie ni kipi ambacho wataelezana. Ndio kiu yangu. Yaani
Ana neno lake moja anakuambia this is football. Sasa sijui safari atazungumza this is vita, this is nini? Jafeti,
lipi unalo Dosa ambalo una washauri wanachama wa Simba Sports, kwa sababu wanakwambia mazuri ya Yanga ni somo kwa Simba Sports na mazuri ya Simba ni somo kwa Young Africans. Lipi unalo kama mdau wa soka lakini mwanachama wa Young Africans na unalielekeza katika upande wa wanachama wa Simba Sports na mashabiki pia?
unajua shida moja watu wa Simba, Bahati nzuri nchi yetu ina uhuru sana na ina amani sana. Jambo la kujivunia hiyo. Tunapata nafasi ya kukaa na watu wa Simba na watu wa Yanga, tunakaa pamoja, tunapiga stori zetu. Lakini hao tukiwazindua kwamba timu yenu mbovu hawataki. Tukiwazindua nyinyi sasa hivi watakiwa mjifunze kwa Yanga, hawataki
Kukubaliana na ukweli.
kukubaliana na ukweli. Na ndio maana hata mzee Ndumbaro jana alimshauri. Sasa hivi Yanga iko vizuri. Kama pana uwezekano jifunzeni. Na ndio maana umemuona mzee Mchengerwa jana amewashauri Simba Sport Club. Yanga na mazuri ya kuigwa, igeni, msiogope. Juzi umeona TP Mazembe amekuja Tanzania kujifunza kwenye idara mbalimbali za Yanga. Wanakuambia haiwezekani mtu awe na CAF Champions League 5 aende kujifunza mtu ambaye ana robo finali moja.
Anajifunza nini?
Anajifunza. Haya ni maneno ya watu waliofeli. Lakini niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, muda mchache sana kwenda kuingia uwanjani. Kaeni pamoja. Pateni muda wa kukaa pamoja. Hiki kipindi ni kichache. Wenzenu sasa hivi wamepata mwaliko kwenda Ulaya kwenye pre-season. Leo rais wa nchini Kenya anapata kuona kwamba Yanga ni timu ya kuigwa na ni timu ya kualikwa kwenda kufungua uwanja wao. Leo Kaizer Chiefs wanataka kulipa fadhila na wao kuipeleka Yanga katika South Africa. Hizi timu zote zimeendelea. Kwa nini Simba hutaki kuiga? Simba wana shida gani? Hii migogoro ifikie wakati mmalizane, mkae pamoja. Migogoro sio sehemu ya maisha yetu, wana Simba na wana Yanga. Kaeni pamoja mmalize. Leo hii sisi hatuna furaha vijiweni kutokana na watu wa Simba tuwaoni. Hatuna kuwacharua.
Kisugu anakimbia.
Atakaa kufanya nini? Alafu wakae huko huko na migogoro yao. Waelewe mchezo wa kwanza kwenda kucheza msimu ni Simba na Yanga.
Hiyo ngao kaka.
Ngao hiyo ni Simba na haipo mbali.
Mwezi wa 8 hapa ligi inarejea.
Kesho kutwa tu hii, Mungu akitupa uhai. Ni Simba na Yanga. Sasa kwa hali hii anaenda kula mtu 10.
Gamondi mwenyewe alionyesha 7 zinaendelea.
Alafu umenikumbusha kitu kuhusu Gamondi. Yaani Simba kipindi cha mkutano ule tunafuatilia mkutano, mashabiki wa Simba wote wanazima TV.
Walikuwa wanasubiri surprise.
Wanazima TV, hawafuatilii wala nini. Wanaangalia tu vija update kidogo nini kinaendelea, wanazima data.
Wana mute.
Wanaangalia kidogo nini kinaendelea, wanazima data. Walivyosikia muda surprise wakawasha TV zao.
Nani?
Nani? Ni Chama au nani? Sijui unaelewa?
Awe naye. Kwamba alikuwa anasubiri waone nani atatoka Msimbazi hapo leo.
Ndio mawazo yao. Yaani wale walikuwa wanahisi kwamba Chama anakuja kutambulishwa katika viunga vya Jangwani. Lakini mambo mazuri hayataki nini?
Haraka.
Haraka. Pazia likashuka, ukamwona nani?
Miguel Gamondi.
Akapiga hivi. Kaka kia Mungu nakwambia mimi nilikuwa naangalia na watu wa Simba, walizima simu, wakazima na TV, wakasema tumekwisha.
Kwamba aliyetupa tabu anaendeleza tabu.
Na wao ndio waliomwacha, wakasema kwamba Gamondi kashaondoka. Hawa watu wa Simba walivyokuwa akili hawana.
Sine pia mkataba ulikuwa ndo hivyo,
Mimi nilikwambia kuisha kwa mkataba sio kuondoka kwa mchezaji. Simba walimuondoa mpaka Aziz Ki. Simba amemuondoa mpaka Miguel Gamondi. Jana Gamondi katolewa na kipara chake kile, kawapa salamu ya 5. Wenyewe wakashika tumekwisha. Unafikiri nini kinaendelea kwa Jangwani?
Mzungumza na Jimmy Kindoki hapo.
Ndugu yangu Jimmy Kindoki, kwanza nikushukuru sana. Nafasi yako utumishi ni kubwa sana. Na hakuna nafasi ngumu kama kuwatumikia watu. Lazima muelewe waandishi wa habari. Jimmy Kindoki, usichoke. Usichoke kabisa. Lakini najua nguvu zako kubwa umeziwekeza vijijini. Humu mjini kuna watu wengi hawana kadi za wanachama wa klabu yako. Humu mjini hapa pa Posta, hapa pa Kariakoo, lazima tuanze na hawa. Mimi nafikiri kupitia elimu yako utaandaa mchakato uliokuwa sahihi katika mji wa Dar es Salaam, namna gani na wao watapata kadi. Ni aibu sana mtu kuishi katika mkoa wa Dar es Salaam alafu hana kadi ya wanachama wa Yanga. Ni aibu sana mtu anaishi katika nchi ya Tanzania alafu hana kadi ya wanachama wa Yanga. Hivi sasa ukiangalia katika timu bora, miongoni mwa timu bora katika bara la Afrika, Yanga Sport Club ipo. Ndio maana juzi katika ranki ile umeona Yanga inashika nafasi ya 3 kwa performance bora.
Wametumia neno performance ili kuwazuga mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, lakini walikuwa wana haki ya kusema kwamba Yanga sasa hivi ni bora, nafasi ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo nikuombe sana Jimmy Kindoki, kazi yako ni ngumu, kazi yako inataka utumishi mkubwa, usichoke. Watu wengi wanataka kadi za wanachama wa klabu yako pendwa. Endelea kupambana. Mkurugenzi wako amesema mpaka kufikisha mwezi wa 9 nataka kuwa nafasi ya tatu kwa timu kuwa timu nani bora kwa wanachama katika bara la Afrika. Itapatikana vipi? Wewe ndio umepewa dhamana hiyo kwenda kuwazindua watu ambao hawana kadi. Kama itakupendeza kwenye ratiba zako, fika stesheni. Tunaweza tukapata angalau watu 50. Watu 50 kwenye watu 17,000 wanaongeza kitu. Tukienda kivukoni pale tutaenda kuhamasisha watu watapata kadi. Tutakwenda Kigamboni na kutajia vitu ambavyo sema watu wengi hawana kadi. Tutakwenda Kigamboni watu watapata kadi. Kisha uende ziara yako mikoani. Kuna watu wanatumia kivuko zaidi ya watu 2000 pale kwenye pantoni. Na kuna asilimia zaidi ya 60 hawana kadi za wanachama. Hii dhamana ni ya kwako, usichoke ndugu Kindoki.
Na linawezekana.
Na linawezekana. Kindoki huyu ni msomi na amedumu kwenye hizi media muda mrefu sana. Nilianza kumfuatilia tangu iko East Africa pale anafanya kazi hii. Na ni miongoni watu waliofanya kazi kubwa kupitia Yanga ni Kindoki. Kwa waandishi wa habari, nendeni mkamwambia Kindoki asichoke.
Mapambano.
Apambane. Station kuna watu wengi hawana kadi za wanachama.
Na wapo
Kuna watu wanahitaji kadi za online. Namuona kwenye peji zake za Instagram wanazungumza kwamba kuna uwezekano mtu kupata kadi kwa online. Kuna uwezekano mtu kupata kadi ndani ya dakika 10, dakika 5.
mambo kidijitali zaidi.
Mambo ya kidigitali. Kwa niwaambie waandishi, mkipata nafasi mwambieni Kindoki aje station. Tutaandaa mchakato maalum kwa mashabiki wetu wa Yanga nao waingie kwenye mchakato wa kupata kadi.
Bana Dosa.
Naam.
Tosi Muhammad. Bana mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, Wizi Sport unafanya kazi kubwa sana. Na kuombea baraka sana.
Shukrani.
Na kuombea Mungu sana angalau ufike ulipopatarajia.
Amin. Amin.
Naamini una ndoto za kuwa mwandishi mkubwa. Una ndoto za kuwa kama kina Maulidi Kitenge.
Amin.
Usichoke. Mweke Mungu mbele. Mungu ndo kila kitu kwenye dunia yako. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja sana pamoja.
Asante sana.